Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Miongoni mwa wanaoidai serikali kwa muda mrefu ni pamoja na wakandarasi wanaotengeneza barabara hapa nchini. Na wako wengi wana madai ya muda mrefu. Na ukumbuke watu hao wanapochukua hizi kazi wengine wanaenda kukopa benki. Wakati wanatakiwa kufanya marejesho, serikali haijawalipa. Nini kauli ya serikali kuhusiana na hao wakandarasi wanaodai, na wako wengine wanafilisiwa na mabenki husika kwa sababu walienda kukopa? Nini kauli ya serikali ya uhakika ya kuwapa matumaini watu hawa na ikiwezekana walipwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kauli ya serikali ni kwamba madeni yote yanaendelea kuhakikiwa na serikali. Uhakiki utakapokamilika na upatikanaji wa mapato watalipwa wazabuni wote pamoja na wakandarasi.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la nyongeza limeulizwa na Mheshimiwa Cecilia. Kwa hiyo basi.
Asante Mheshimiwa Grace Tendege.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Waziri anapojibu amesema wanafanyia uhakiki ndipo walipwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wana miaka 3, wakandarasi wengine hawajalipwa. Je, huo uhakiki unachukua muda gani ili hawa watu wapate pesa zao?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amechukua eneo moja tu. Nimesema kulingana na upatikanaji wa mapato na uhakiki wa madeni. Kwa hiyo mapato yakipatikana ya fedha watalipwa. Dawa ya deni ni kulipa. Na hakikishia waheshimiwa wabunge, wakandarasi wote fedha ikipatikana watalipwa.
Asante Mheshimiwa Neema.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Changamoto ya madeni ya wazabuni wa chakula shuleni inapelekea moja kwa moja kuathiri upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi na ubora wa chakula hicho, hivyo kuathiri elimu kwa maana ya watoto uwezo wa kusoma. Sasa ningependa kufahamu, mwezi wa 5 mwaka huu nilichangia hapa bungeni kwenye Wizara ya Elimu kuhusu swala hili, na mwezi wa 8 Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Zainab Katimba Ofisi ya Rais TAMISEMI alisema kwamba TAMISEMI imewasilisha Wizara ya Fedha madeni ya wazabuni wa chakula takriban bilioni 21.7. Sasa je, uhakiki huo utakwisha lini? Kwa sababu nikitolea mfano kwenye jimbo la Bukoba mjini kuna shule 6 za sekondari za serikali ambazo zinaidai serikali jumla ya milioni 935 na madeni hayo ni kati ya mwaka mpaka miaka 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba naibu waziri atupe majibu ya kueleweka na ya uhakika. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba baadhi ya wazabuni malipo yao hayajakamilika na hayajawafikia. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wazabuni hao kama nilivyoendelea kusema, kadri mapato yatakavyoendelea kupatikana ndivyo watakavyolipwa wazabuni wetu.
Tunaendelea na swali linalofuata.